Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii? Nikukumbushe tu kwamba ili usipitwe na makala za habari mbalimbali, tafadhali usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika video ambazo zinatupiwa kila wiki. E bwana, leo kuna dukuduku ambazo zilikuwa zikiendelea hapo nyuma. Ilikuwa ikisikika kwamba msanii Diamond Platnumz pamoja na Marioo, mzee wa kulalamika kuhusiana na mapenzi, japo hakuwa na mpenzi hapo mwanzo, walikuwa wakipokonyana mwanadada Mimi Mars kimapenzi. Yaani ilikuwa inaonekana kila mmoja anamhitaji msanii huyo Mimi Mars kwa kuwa naye kiuchumba ama kimapenzi. Lakini leo msanii wa Bongo Flava anaifanya poa sana kwa sasa, Omar Mwanga almaarufu Marioo amekubali kumwachia kinara wa muziki nchini Tanzania Nasib Abdul ama Diamond Platnumz aruke na mtoto wa kike wa Bongo Flava Marianne Mdee ama Mimi Mars. Hayo yamekuja baada ya hivi karibuni kuibuka ukaribu kati ya Diamond Platnumz au Mondi na sex lady huyo kutoka Arachuga ambaye mwanzo ilisemekana kwamba ana uhusiano wa kimapenzi na msanii Marioo. Lakini sasa Marioo amesema kwamba hata ikitokea Mondi akamchukua mwanamke wake, yeye hana shida na anamwachia tu kwa sababu anastahili. Mara nyingi nimekuwa nikiulizwa kuhusu uhusiano wangu na nimekuwa nikijibu vizuri kabisa. Siwezi kujinyonga kama jinsi watu walivyofikiria, bali ilikuwa ni njia ya kutambulisha ngoma yangu mpya. Na kuhusu ishu ya Mimi Mars, mimi niko sawa kabisa, nina uhusiano mzuri na Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz ni kaka yangu pia, ni mtu mkubwa sana na watu wanamtazama kwa jicho la aina yake. Hivyo basi kwa jinsi ninavyomheshimu brother Diamond Platnumz, kama itatokea nikawa na mwanamke mzuri halafu yeye akamtaka, siwezi kumchukia kwa sababu anastahili na nitaendelea kumshukuru tu. Amesema hayo msanii Marioo ambaye kwa sasa anakimbiza na ngoma yake ya Asante. Okay, na basi ndugu mpenzi mtazamaji wa channel hii, kwa habari hiyo tunafikia tamati ya habari za udaku. Na nikukumbushe tu kwamba usiache kusubscribe, kulike pamoja na comment ili usipitwe na maujanja mengi zaidi. Asante.